Kaunti ya Nyandarua ambapo wakulima kutoka kaunti hii wanalalamikia hasara kubwa nyakati za mvua, wakisema barabara mbovu zinakwamisha usafirishaji wa mazao kwenda sokoni. Licha ya uwekezaji wa milioni 500 na serikali ya kaunti ya Nyandarua mwaka 2020 kwa vifaa vya ujenzi wa barabara, miundombinu duni bado ni changamoto kuu kwa wakazi. Hali hiyo imeathiri pia huduma muhimu kama afya, huku wakazi wakilazimika kutumia gharama kubwa na muda mrefu wa kusafiri. Wenyeji sasa wanaitaka serikali ya kaunti kutekeleza ahadi zake na kuboresha barabara ili kuchochea uchumi wa kilimo na ustawi wa kijamii.
Sisi tuko na shida ya barabara sana. Tungeomba kaunti ikuje itutengenezee barabara. Tuko na MCA na hatumuoni. Tunataka aje aone barabara vile zinaenda. Huku tunalima viazi, tuko na maziwa, na hii maziwa hata wenye kupeleka wanaona hiyo maziwa, na sisi wakulima mpaka tumwambie tulipe maziwa yetu, maana alichukua.
Matetezi yetu ni kuhusu barabara juu tunalimaga waru na maziwa, lakini kutokeleza hizo waru huwa tunasumbuka sana juu ya barabara. Hata tukitokeleza maziwa yetu inakuwa na shida sana juu ya barabara.
Bado juu ya hasara ya maziwa, bado tunachelewa kupeleka maziwa kule dairy, unapata hujafikisha maziwa yako on time, imeshachacha. Kwa hivyo hiyo hasara yote inaletwa ni kwa ajili ya barabara zetu kuwa mbovu na haziendeki kwa pikipiki. Tungeomba mheshimiwa wetu atutengenezee barabara na atuangalilie masilahi ya barabara, tufurahi ndio maziwa iwache kumwagika na tuache kuvunjika miguu na mapikipiki yetu yaache kuharibika.